Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninapenda tena kumshukuru Mfalme Zumaridi ambayo ni siku ya tatu ya maandalizi ya sherehe itafanyika siku ya tarehe 5, siku ya Jumamosi. Basi ninaamini kwamba Mfalme Zumaridi ana kitu tofauti cha kutueleza kwa habari tena ya sherehe. Maandalizi yanaendelea na yeye niko naye kwa siku ya leo, atazungumza machache kwa habari ya siku ya kesho, maana imeshawadia. Tumsikilize Mfalme Zumaridi leo ana nini kipya cha kuambia dunia nzima na watumishi wote duniani ambao wanamfuatilia katikati ya channel yake YouTube. Karibu Mfalme Zumaridi.
Asante sana ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Napenda tu kuwakaribisha watumishi wa Mungu wote kabisa dunia nzima kwa ujumla. Napenda kuwakaribisha katika sherehe ya harusi ya kaka yangu ambaye inamfuata mimi, anafunga ndoa siku ya kesho. Kwa napenda kukaribisha dunia nzima kwa ujumla. Nawakaribisha sana mfuatilie katika YouTube yetu ZumaridiNews TV. Naomba mtufuatilie kabisa watumishi wa Mungu. Hiyo sherehe ipo siku ya kesho tarehe 5 mwaka 2020 itafanyika kwa mkuu wa wilaya serikalini. Itafungwa mnamo muda wa saa 5 kamili asubuhi na jioni tuelekea ukumbini. Ukumbi unaitwa Mami's. Kwa ninakukaribisha sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Unaalikwa katika sherehe kubwa, harusi kubwa, harusi mashuhuri iliyojaa utukufu wa Mungu. Imejaa nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu, amani tele. Nadhani ndugu mtazamaji, sasa hivi unaona shama shama mahali hapa. Watu wanazidi kusherehekea, wana amani ya kutosha, wanadamu mahali hapa, wana furaha, wana shangwe kwa siku njema ya leo. Wanakaribisha siku ya kesho. Yaani amani iliyoko mahali hapa ndugu mtazamaji inaashiria ni jinsi gani siku ya kesho patakavyokuwa na amani. Kwa dalili ya mvua ni mawingu. Mvua haiwezi kunyesha bila mawingu. Lazima mawingu yatande, kisha utajua kama hii ni mvua kubwa kiasi gani, itakuwa na mawe hii, yale mawingu. Kwa sasa mawingu ni shangwe kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi siku ya jana, leo siku ya Ijumaa, hayo ni mawingu. Hiyo ni dalili ya matukio yatakayoonekana siku ya kesho. Kwa hiyo unakaribisha sana ndugu mtazamaji, ulioko Dar es Salaam unakaribishwa, ulioko Morogoro, Tanga, ulioko Mozambiki, nchi za nje, Marekani, Uingereza, Ghana, Thailand, China, wote ambao mnanifuatilia katika channel yangu ya YouTube ZumaridiNews TV. Ninawaalika kaka yangu wa kufuata mimi. Alichelewa kidogo kuoa. Maana mimi na umri wangu ni mkubwa, na yeye mwenye umri wake basi ni mkubwa, ni kaka yangu. Alichelewa kuoa. Kwa hiyo Mungu amembariki. Wakati wa Mungu ulikuwa hujafika, sasa wakati wa Mungu kuwa na mwenzake umefika. Kwa siku ya kesho ndio ndoa yao, ikisha ndoa inaenda ukumbini. Kwa hiyo tunakaribisha sana, tutakurushia vipengele ulioko mbali. Tutakurushia klipu baadhi kwa baadhi. Tutakupa picha zote wanapofunga ndoa, tutakurushia uangalie. Wakienda kupiga picha tutakurushia, ukumbini tutakurushia. Tunakusihi sana ufuatilie mambo yote, sio harusi tu. Fuatilia YouTube ya Zumaridi. Ina mambo mengi, ina vitu vingi sana. Mbarikiwe sana, mnakaribishwa kwenye shamra shamra leo na mali hapa. Bye.
Hayo ni maneno machache ya Mfalme Zumaridi. Amezungumza na ameweza kufunguka kwa habari ya siku ya kesho. Leo hajanena mengi sana, lakini ameweka pointi za msingi kwa habari ya sherehe ya kesho. Ninapenda kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kuketi naye kwa siku ya leo na kuweza kuzungumza naye kwa habari ya sherehe. Jina langu ni Janet Kadoke. Endelea kufuatilia vipindi vinavyokuja na sherehe hii inayoendelea. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.